Shoprite.
Kwanza, kumekuwa kuna malalamiko mengi ambayo wananchi wanayaleta katika ofisi yetu na ambayo lazima tuwe na utamaduni wa kuyatolea maelezo malalamiko yao ambayo yamekuwa yakiingia katika ofisi yetu. Na hiyo ndiyo adhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba lazima tuwe na majawabu timamu kwa data na kwa wakati kwa wananchi wetu. Jambo la kwanza, kulikuwa kuna malalamiko makubwa sana kuhusu wafanyabiashara katika masoko kadhaa, kwamba kuna baadhi ya watu katika masoko hayo ya serikali, moja, wanayaendesha masoko kwa kujimilikisha, kwa kubadili uongozi na kuanza kujimilikisha masoko hayo kwa kuwapangishia wafanyabiashara, kwa kuwauzia vyumba vya kufanyia biashara, kwa kuwauzia maeneo ya kufanyia biashara. Masuala haya tumekushaanza kuyashughulikia, na moja ya maeneo ambayo tumeanza nayo ni soko la Mabibo, ambalo, ndugu waandishi wa habari, kwa miaka zaidi ya mitatu soko hilo limekuwa likikusanya mapato na hakuna hata shilingi moja ambayo ilishawahi kwenda serikalini. Mapato yaliyoko pale si chini ya milioni 900, na ambazo kikundi kidogo cha watu kilichojiinua na kuanza kutishia uongozi kimekuwa kikila fedha hizo kwa muda mrefu. Tumechukua jukumu la kuvunja uongozi katika soko hilo, na mkurugenzi atashika soko hilo na kuliendesha kwa makubaliano na kiwanda cha Urafiki ambao ndio wamiliki wa eneo, lakini mkurugenzi kwa mujibu wa taratibu ndiye mwendeshaji wa masoko. Sasa kupitia mwongozo wangu tumeamua pia kuunda timu ndogo itakayopitia masoko yote kuweza kuangalia tija, mifumo inayotumika, ili mwisho wa siku masoko yote ya Dar es Salaam yaweze pia kukarabatiwa vizuri kwa ile fedha inayolipwa na wafanyabiashara. Soko la Mabibo kwa muda mrefu limekuwa ni matope matupu, chakula kinapangwa juu ya matope. Sasa tuweze kuruhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atukanwe tu kwa sababu hakuna huduma zinazokwenda za uboreshaji wa soko, eti kwa sababu kuna kikundi cha watu wachache kinachotafuna fedha hizo. Narudia upya mbele ya ninyi waandishi wa habari, msimamo wangu kama mkuu wa mkoa ni kuhakikisha Watanzania na hasa wana Dar es Salaam wanaofanya biashara kwenye masoko hayo, masoko yote kukarabatiwa ili yawe katika sura nzuri ya mkoa na jiji la Dar es Salaam. Lakini jambo jingine linalotesa pia zaidi na ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia ni migogoro ya ardhi. Kumekuwa kuna makampuni, watu binafsi, baadhi ya wapima, masavea na watu wengineo ambao pia wamekuwa sehemu ya kuwa kichocheo cha migogoro mikubwa ya ardhi. Kuna ardhi za watu zinapimwa na kutolewa hati mara mbili mbili, lakini kuna baadhi ya maeneo yakiwa wazi, makundi ya watu, makampuni ya watu binafsi wanakuja na kuyapima maeneo hayo bila ridhaa ya wenye maeneo yao. Lakini pia kumekuwa kuna kugushi kwa nyaraka, na katika hili nitumie nafasi hii kuonya baadhi ya wadau wa ardhi hapa kwetu mkoani, watumishi wa ardhi wenyewe, makampuni binafsi, viongozi wa serikali za mitaa, pamoja na wote wanaohusika katika mnyororo huo, na kwamba tumekwisha anza tena kwa haraka kuhakikisha kwamba tunashughulikia hii migogoro kama ambavyo imekuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini maelekezo kupitia Wizara ya Ardhi kwa ujumla wake. Migogoro hii imekuwa ikiwaliza watu wengi sana. Watu wa chini wananyang'anywa ardhi zao, watu wa chini wananyang'anywa nyumba zao kwa sababu ya matapeli wachache. Tumedhamiria katika mkoa huu, kama kicheko itakuwa ni mwisho, lazima tudhamirie kufanya kazi ili kunusuru maisha ya Watanzania wenzetu na hasa wana Dar es Salaam. Tukiruhusu machozi ya unyang'anyi wa ardhi yakaingia mpaka kwenye maofisi yetu, Mheshimiwa Rais wetu hatapata faraja ya kiuongozi. Kwa hiyo kuna timu zitakazopita katika kila sehemu, na niwaombe wana Dar es Salaam kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa timu hizo, timu za vyombo vya dola na timu za wataalamu kuhusiana na migogoro yote ya ardhi, ili tuweze kukomesha mzizi huo. Na kama kuna watu ambao bado wanawaza kufanya haya, waondokana na hayo haraka iwezekanavyo, ili mkoa wetu uweze kuwa na amani na utulivu.
Lakini jambo jingine la muhimu ambalo limekuwa likilalamikiwa ni kuhusu usalama wa watu na mali zao. Wiki chache zilizopita kulikuwa kuna vijana wanajiita Panya Road waliojitokeza katika eneo la Vingunguti na kuumiza baadhi ya watu wachache. Lakini pia siku chache zilizopita eneo la Kigamboni walijitokeza baadhi ya watu walioingia kwenye duka la mfanyabiashara mmoja na kumjeruhi. Naomba niendelee kutangaza kwamba hali ya amani na usalama katika mkoa wetu, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana pia na wananchi, iko timamu sana. Hatutaogopa kuchukua sheria kwa watu wowote ambao wapo tayari kuharibu amani ya mkoa wetu. Ndugu waandishi wa habari, amani ikiharibika Dar es Salaam, hakuna mahali popote watu watapata amani ya kwenda kufanya biashara au kufanya lolote. Dar es Salaam ndio mkoa na ndio kitovu cha biashara. Dar es Salaam ndio kitovu cha kidiplomasia. Dar es Salaam ndio maeneo yenye watu wengi. Dar es Salaam ndio linki ya kwenda hata kwenye mataifa mengine. Hatuwezi kuruhusu amani ikachafuka na tukabaki kimya. Kwa niendelee kuonya vikundi vyote vya kiasi ambavyo vinapanga au vilikwisha panga na kuratibu mbinu zote za kuharibu amani katika mkoa huu, wajue kabisa kwamba tuna masikio ya kutosha na tutawachukulia hatua kali ili kuhakikisha tunadhibiti na kutojirudia tena kwa matendo kama haya. Yalikuwepo malalamiko kwenye baadhi ya maeneo kama Salenda, daraja la Salenda, kwamba kuna vijana ambao wamekuwa wakijeruhi watu. Napenda niwatangazie umma, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo linaendelea kwa dhati kubaini watu hao, na tayari kumekuwa kuna mwelekeo mzuri wa zaidi ya 60% ya watu wote waliohusika na majanga hayo. Siku ya Jumatatu nitafanya ziara katika daraja hilo ili tuweze kuelezana wenzangu namna kufunga taa, kufunga CCTV kamera, lakini vile vile kuondoa kabisa baadhi ya watu ambao wanajaa kwenye madaraja hayo wakiwa wanajiita ni omba omba na wengine ambao wanachafua taswira mkoa wetu na jiji letu. Lakini zaidi pia kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na mabasi yaendayo kwa kasi, kwamba watu wanakata tiketi na wanasimama kwa muda mrefu kwenye mabasi hayo. Naomba nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa yuko kwenye awamu ya tatu ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi. Awamu ya kwanza, ndugu waandishi wa habari, ilikuwa ni hii inayotoka mjini inakwenda moja kwa moja eneo la Moroko, inakwenda moja kwa moja mpaka Kimara. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaelekeza kwamba kipande cha barabara kinachotoka upande wa Ubungo kiende kwa njia zaidi ya zilizopo mpaka kwenda kuunganisha zile njia 8 ambazo zimekwenda mpaka Kibaha. Kwa suluhisho la kwanza ni kupanua barabara mnayoiona inayotoka pale Ubungo na ambayo itashughulikiwa na wenzetu wa DART chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. Muhede. Lakini jambo la pili pia Mheshimiwa Rais ameendelea pia kupanua barabara kwa awamu pia zingine, awamu ya pili na awamu ya tatu. Na awamu ya pili ni barabara mnayoiona inakwenda Kilwa Road, na ambayo barabara hii ina urefu wa si chini ya kilomita 20 na inajengwa kwa pesa nyingi, si chini barabara moja hiyo kwa si chini ya bilioni 10, si chini ya bilioni 217. Na awamu ya tatu ni barabara hizi mnazoziona ambazo zinakwenda, ambayo inaitwa Mwalimu Nyerere Pugu Road, ambayo inakuja mpaka maeneo haya ya Magomeni, kuja mpaka maeneo haya ya Ilala, kwenda mpaka Malindi, kwenda mpaka Lindi Street, kuingia mpaka Kariakoo. Barabara hii itatengenezwa kwa si chini ya bilioni 231.5. Lakini awamu pia Mheshimiwa Rais hii katika kuongeza barabara hii haitaishia tu Gongo la Mboto, awamu hiyo pia itaendelea, itakuja kwenda mpaka kule mwishoni kabisa, mpaka kule mwishoni kabisa barabara hii ya kwenda Chanika, lakini baadaye kwa hatua zingine itakuja kwenda mpaka Chamazi. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais anaamua kuboresha miundombinu hii kwa pesa nyingi, na sasa tuko awamu ya tatu ambayo kama nilivyosema. Na awamu ya nne mmeona wenyewe tayari mkataba umekwisha sainiwa ambao ni wa kutoka hii barabara hii ya Moroko hii ambayo mnaiona leo kwenda moja kwa moja mpaka Tegeta. Barabara hii ni awamu ya nne ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Na sasa Mheshimiwa Rais yupo mbioni kuanza kulipa fidia ya baadhi ya eneo ambalo litaanza kutumiwa kama sehemu ya kupaki mabasi haya. Kwa hiyo hizi ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha changamoto ya usafiri huu unakwisha kabisa. Lakini kwa awamu ya kwanza mabasi yanayohitajika ni 177 na awamu ya pili mabasi yanayohitajika ni 775. Na mnajua kabisa kwamba basi moja au mabasi haya yaliyopo leo si chini ya mabasi 200 karibu na 10 yamephase out mabasi madogo madogo karibu 3000. Katika kuongeza kasi ya mabasi haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia anajali private sector. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kuingiza tu mabasi haya ya mwendayo kwa kasi na kusahau private sector ambayo pia imekuwa ikifanya biashara ya daladala. Kwa biashara za daladala zitaendelea kwenye njia zake, lakini vile vile ni kwamba mabasi yaendayo kwa kasi na yenyewe yataendelea. Kwa mpango kabambe ambao Mheshimiwa Rais wetu kupitia DART wanaofanya ni kuhakikisha mabasi yanaongezeka, lakini miundombinu kwa awamu ya 4 inaanza pia kujengwa kwa haraka. Na awamu ya 5 itaendelea ambayo itakuja Sam Nujoma Road, lakini kwenda Mandela Road na mpaka kwenda pia mpaka maeneo mengine, kwenda mpaka maeneo ya mbali. Sasa hii Mandela Road itakuwa ni awamu ya 5 ambayo hiyo yote ni mipango ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia fedha anazozitafuta World Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika, pesa za ndani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu tu wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba malalamiko kuhusiana na mabasi yaendayo kwa kasi ni kwamba very soon matatizo hayo yote yatakuwa yamekuwa solved na hawa wadau wote wa usafiri watapata haki yao vizuri na mabasi haya yataanza kufanya kazi zake vizuri. Lakini zaidi pia kulikuwa kuna malalamiko kwamba mabasi haya pia yaongeze muda. Leo hii mabasi yanafunga muda wake karibu saa 6 mpaka saa 7. Wanapumzika kidogo, lakini saa 10 wako tayari barabarani. Ni masaa machache sana mabasi haya hayafanyi kazi. Kwa hiyo tutaendelea pia kukaa na wadau wengine wa usafirishaji ili kuhakikisha mabasi na mengine yote ambayo hayatumii njia yaendayo kwa kasi basi wanapata kufanya kazi zao masaa 24 ili Watanzania na wana Dar es Salaam waweze kupata huduma hizo vizuri. Lakini zaidi pia kulikuwa kuna malalamiko kuhusiana na masuala ya miundo na maji. Mtakumbuka kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi maji huwa yanakuwa ni tatizo kidogo, na mwaka jana tume experience tatizo hilo. Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kuanza ujenzi wa bwawa kubwa kule Kidunda, eneo la Ngerengere, eneo la Morogoro. Lakini maji yale yanakuja moja kwa moja kwa wakazi wa mkoa wa Pwani na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia bwawa hilo litachimbwa kwa pesa nyingi sana. Na zaidi pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais ametuelekeza visima vikubwa vichimbwe. Na tayari kule Kigamboni na baadhi ya maeneo swala hilo linaendelea. Na wiki lijalo nitakuwa na ziara na watu wa DAWASA ili waweze kutuonesha na kuonesha pia wana Dar es Salaam ni visima gani vilivyochimbwa na visima gani bado havijachimbwa. Lakini zaidi pia kuna mradi mkubwa ambao utaanza na wenyewe kujengwa utakaohudumia mpaka maeneo ya Majohe ambako pia kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Miradi hii yote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha ili kuhakikisha malalamiko kuhusu maji katika mkoa wa Dar es Salaam yanaisha kabisa. Sambamba na hili, wale watumishi wa DAWASA wote ambao pia wamekuwa na wao wakilalamikiwa, tumeendelea kutatua matatizo hayo ili wananchi waweze kufurahia utawala wa Rais Samia. Lakini jambo jingine, kumekuwa kuna wafanyabiashara pia wadogo wadogo kuondoka kwenye maeneo yao na kuanza tena kurudi kwenye maeneo ambako tulikushapangana kwa maeneo hayo yastahili. Juzi juzi kuna ajali imetokea maeneo fulani na ambayo imepelekea watu baadhi kufa na kupoteza maisha yao. Kwa mfano, eneo la Mbagala Zakia, wananchi sasa wanapanga pale barabarani na wanatumia ile miundombinu ya mabasi yaendayo kwa kasi kupanga pale, na ile ni njia ya mabasi, na wao wanajua kwamba tulikushapangana kwa kiasi gani na kwa maeneo gani. Nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari, maeneo yote yenye wafanyabiashara wadogo wadogo na ambayo tulikushapangana na wanajua wawe wapi, warudi kwenye maeneo yao haraka iwezekanavyo, ili mkoa wetu uendelee kuwa msafi. Lakini zaidi tufanye biashara kwa mujibu wa taratibu, na tufanye biashara kwa mujibu wa kanuni, na tufanye biashara kwa mujibu wa sheria zetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amerahisisha mazingira ya kibiashara.
Lakini biashara zisiwe holela. Zikiwa holela, tutamjua nani ni mlipa kodi na nani si mlipa kodi. Na nchi yetu ili iweze kwenda vizuri inahitaji kulipiwa kodi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wafanyabiashara na uongozi wa machinga kwamba tumieni nafasi ya uongozi wenu kupangana kadiri ambavyo tulikuwa tumekushapangana awali. Tusirudi tena nyuma kushikiana viboko, kushikiana sijui virungu. Twende tukajipange wenyewe ili mji wetu uendelee kuwa katika hali ambayo ulishakuwepo tangu mwanzo. Na huko ndiko mtakakotambulika zaidi na kuendelea kufaidika na ile mikopo. Na kama hivi Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kujenga ofisi za machinga nchi nzima, uongozi wenu tayari mnao, na kwa mantiki tumie nafasi hiyo kuipanga biashara zetu vizuri. Lakini jambo jingine ndugu zangu ni kuhusiana na kulipa kodi kwa wafanyabiashara wetu. Dar es Salaam ni kitovu kikubwa pia cha kibiashara. Nitoe rai kwa watu wote wanaotakiwa kulipa kodi za kisheria walipe kodi. Bado kuna tabia ya watu kukwepa kulipa kodi, na wengine wakitafsiri vibaya misamaha ambayo imekuwa ikitolewa. Narudia upya, wafanyabiashara wote wanaopaswa kulipa kodi walipe kodi. Leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatekeleza miradi mingi sana: miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya miundombinu mingine, miradi ya shule, miradi ya vituo vya afya, miradi ya ununuzi wa vifaa tiba, miradi na mingineyo mingi. Miradi hii haiwezi kutekelezwa kwa ufanisi kama tutakuwa sehemu ya kukwepa kodi. Mnyororo wa ukwepaji wa kodi huwa unaweza kuwa ni mkubwa, watu hawatoi risiti, na wakati mwingine pia kumekuwa kuna tabia inasemekana kwa baadhi ya watu pia hata kutumia posi ambazo hazipo katika mifumo ya serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuonya pia watumishi wote ambao wako kwenye upande wa serikali, wafanya biashara wote, kulipa kodi kwa msingi wa sheria. Mheshimiwa Rais amesema tusitumie manguvu wala tusitumie task forces katika kukusanya kodi. Naomba nirudie, kama hutaki kulipa kodi iliyopangwa kwa mujibu wa taratibu, anza kujiandaa kuhama katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi mtumishi wa umma kama mkuu wa mkoa nalipa kodi pay as you earn, na ninakatwa kila mwezi. Kodi tunayoikataza ni ile ambayo ipo nje na utaratibu wa kisheria. Kunyang'anya kodi za watu, kunyang'anya fedha za watu kwa ubabe, huo ndio Mheshimiwa Rais wetu hautaki. Lakini wale wanaotakiwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu, lipeni kodi hizo. Na tutumie busara ya kuangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu ametoa misamaha na watu tulipe kodi hiyo kwa hiari. Wale wanaotakiwa kufaili kwa VAT wapeleke kodi yao. Tusifanye udanganyifu wowote, kwa sababu tutaingiza taifa hili na tutaingiza mkoa wetu mahali ambapo hatujawahi kupaona. Lakini jambo jingine pia ambalo nimeliona kama mkuu wa mkoa ni migomo mingi, migomo ambayo haina taswira nzuri kwa mkoa wetu. Naomba nirudie tena upya kwamba kabla hujaamua kugoma, hebu jiulize, na mwingine akigoma athari zake zikoje? Kwa mfano, madaktari, manesi na wauguzi wa Kigoma, wakati ambao mgonjwa wako anahitaji kuwekewa damu, wakati ambao mgonjwa wako anahitaji kufanyiwa dialysis, wakati mgonjwa wako anahitaji kuwekewa huduma ya oxygen, wakati mgonjwa wako anahitaji kufanyiwa operation, je, hali hiyo itakuwaje? Mwalimu wa Kigoma akashindwa kumfundisha mtoto, hali itakuwaje? Naomba wana Dar es Salaam wote tutambue kuwa migomo sio njia hata kidogo ya kusuluhisha matatizo yetu. Tuwe ni watu wa kuzungumza mara kwa mara, wala si kwa kutishiana, wala sitokee hata mmoja kuona yeye ndiyo bora zaidi kuliko mwingine. Tujue kabisa kwamba wote tuna dhamana moja. Mimi ni Kigoma, wewe utapata athari. Polisi ya Kigoma, wewe utapata athari. Mwandishi wa habari ya Kigoma, wewe utapata athari. Daktari ya Kigoma, wewe utapata athari. Yoyote Kigoma tunaathiriana. Daladala Kigoma, wewe utapata athari. Bodaboda Kigoma, wewe utapata athari.
Bajaji Kigoma, wewe utapata athari. Muuza duka Kigoma, wewe utapata athari. Kwa hiyo wote tujue kwamba tuna dhamana na sio dhamana za kutishana. Hatupo kwenye uongozi wa kutishana. Lakini miongoni mwa viongozi ambao hawatateteleka kwa vitisho vya aina yoyote ni viongozi sisi wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia tumefungua milango ya mazungumzo kwamba lazima tukae na kuzungumza mara kwa mara ili angalau mambo yetu yote yaende kama ambavyo yametarajiwa. Migomo inakwamisha kodi za nchi. Migomo inarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Migomo ni sumu ya uchumi wa nchi yetu. Na kwa mantiki hiyo, tuende kwa pamoja, tuungane na Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam hauchafuliwi. Pakichafuka Dar es Salaam, narudia tena, hakuna mahali pengine popote, kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu ambako watu wote katika mikoa yote ya Tanzania wanapategemea katika kuchukua mizigo yao, wanapategemea katika kuja kupata matibabu ya kibingwa, wanapategemea kwenda kwenye manchi mengine, wanapategemea kupokea mizigo kutoka kwenye mataifa mengine, wanapategemea kibiashara. Tusipachafue Dar es Salaam, tupalinde kama mboni ya jicho. Hata ukienda Kongo ambako unasikia kuna vita, kuna baadhi ya miji huwezi kusikia vita kwa sababu wanailinda miji yao ili kuhakikisha kwamba inazidi kustawi kiuchumi na hakuna mwingine yoyote ambaye atapaharibu. Lakini jambo jingine, ndugu zangu, kulikuwa pia kuna malalamiko kuhusiana na eneo la viwanda la Kisarawe 2 lililoko Kigamboni, kwamba barabara inayokwenda Kisarawe 2, ile barabara haipo kwenye kiwango cha lami. Ninayo furaha kuwaambia Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kupitia TANROADS kutengeneza barabara ile kwa kilomita 41 kwa kiwango cha lami, lami ya kiwango, ili iweze kwenda moja kwa moja kwenye eneo la viwanda lililotengwa, lakini zaidi pia kwenda mpaka kwenye maeneo mengine, kwenda mpaka kuja kuunganisha barabara zinazoelekea maeneo mengine ya Kisarawe au maeneo mengine ya kwenda wilaya zingine. Barabara hii kwa sasa ipo kwenye tenda na anytime atapatikana mjenzi na mjenzi huyo ataanza kufanya kazi immediately mara baada ya taratibu zote kukamilika. Kwa hiyo wale watu wenye viwanda vikubwa kule Kisarawe tu waliokuwa wanailalamikia barabara hii, muda wowote kutoka sasa Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha na tayari barabara hiyo mara baada ya kupatikana kwa mkandarasi na mara baada ya kufuata taratibu zote za kikodi kwa maana VAT, basi barabara hiyo itaanza kujengwa haraka ili kupeleka maisha bora kwa wenzetu ambao wameanzisha viwanda hivyo. Na jambo jingine ndugu zangu la mwisho ni kuhusu usafi wa mkoa wetu. Kumekuwa kuna baadhi ya watu hana uoga kutupa takataka mahali popote. Iwe ni sokoni anatupa takataka, iwe ni barabarani anatupa takataka. Naomba nitoe rai kwa madereva na kwa makondakta wote wa daladala, wahakikishe wanatoa elimu kwa Watanzania wana Dar es Salaam wanaotumia daladala kuto kutupa takataka hovyo na kuharibu taswira mkoa wetu. Ni vizuri wakawa na namna ya kuwa na dustbins kwenye daladala zao, ili kama kuna mtu yeyote anataka kutupa takataka atupe hapo, na mwisho waende kutupa kwenye madapo makubwa ambayo yameanzishwa. Swala usafi ni swala pamoja. Kufanya usafi kwenye maeneo yetu, taasisi zote, wafanyabiashara wote, kuhakikisha kwamba tunaungana kila siku miji yetu na maeneo yetu tunayofanyia biashara, tunayofanyia kazi kuwa safi. Nitakuwa nikikaa mara kwa mara na wadau wa usafi katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu kwa kweli yanakuwa ni masafi kweli kweli. Na katika hilo makandarasi wote ambao wanahusika tumekushasema watimize wajibu wao wa kuchukua takataka, halmashauri walipe kwa wakati. Lakini zaidi pia tumesema kila halmashauri kwenye bajeti mpya ya mwaka sasa kuanza kuwa na madampo yao. Leo tunatumia zaidi dampo la Pugu Kinyamwezi, lakini tunatanua madampo kwenda mpaka maeneo ya Mabwepande, maeneo ya Kigamboni na maeneo mengineyo, ili angalau sasa kupunguza msongamano uliopo Pugu kwa kutumia dampo moja, ili sasa madampo mengine yote yaweze kutumika. Na baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, tunayo furaha kwamba katika mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameendelea kutimiza ahadi zake za kujenga miundombinu mbalimbali ya afya, ya elimu, ya barabara, ya umeme na vitu vingine. Nitakuwa nikitoa taarifa kwenu mara kwa mara kadiri tunavyoendelea kupokea fedha za maendeleo na namna ambavyo pia tunaendelea kutatua shida za wana Dar es Salaam wenzetu mara kwa mara. Taarifa hii itakuwa inaruka kupitia kwenu waandishi wa habari, na kama kuna mwananchi yoyote atakuwa na maswali, basi tutakuwa tunamkaribisha kwenye ofisi zetu na au kumtembelea. Lakini zaidi pia namna ya kutatua migogoro, tumepanga kwamba mwezi ujao tutafanya mikutano mikubwa katika kila wilaya na ambayo itahudhuriwa na wasanii mbalimbali, na katika mikutano hiyo tutatumia kutatua shida za Watanzania, lakini katika mikutano hiyo tutatumia pia kueleza dira ya kiuongozi katika mkoa wetu na namna ambavyo tutaendelea kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha mkoa huu unakuwa ni mkoa wenye amani, lakini zaidi unaotatua shida za vijana wenzetu katika masuala ya ajira na katika masuala mengineyo. Kwa hiyo mwezi ujao mtapata taarifa ya mikutano hii mikubwa ambayo itafanyika kwenye kila wilaya. Ni mikutano kabambe ili kuhakikisha kwamba Watanzania wana Dar es Salaam wanafahamu dira na mwelekeo wa viongozi katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.